Kumbuka ya mafundisho ya kwamba matokeo yanapotokea inalingana na mtihani jinsi umefanya. Nina imani umetubu, umeomba Mungu msamaha na amekuona na amekusamehe, na usiwe mtu wa kurudia makosa. Pengine umwambia Bwana ni kwa sababu ya hasira ukaongea hivyo. Mungu anasikia maombi, hapendi mtu mbaya apote katika ubaya. Ila we mwenyewe ukitaka kupotea katika ubaya wa kwako, unapotea jinsi umeomba. Ina mikono yako tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa hii nafasi. Naomba ukatende jambo kati yetu, Mungu wa amani. Kuna wengi walinena mabaya mtumishi wako na wanapitia mambo isiyoeleweka, maajabu yanatendeka kwao mpaka wanakosa hofu, wanakuwa na hofu, wanakosa kuwa na matumaini, hawaelewi ilianza nini na chanzo ni nini. Wengine waliingizwa tu katika maneno na wakajikuta katika hiyo mitego, na mapigo yanaposhuka yanashuka iwateketeza wote. Baba, tuondolee mambo kama hayo katika huduma hii. Tunataka tuishi maisha matakatifu na tupate uzima ule wa milele. Nakemea roho ambazo zinaugua, zinasikia vibaya, zimemisi ibada hii, zinasikia sasa kurusha magonjwa na laana na mikosi. Wengine wanaomba mabaya yatupate, bali Bwana wewe ndiye mlinzi, umetushika mkono na umetutangulia. Yeyote hapa ambaye maadui amejipanga mbele yake kumumaliza, Baba mshikilie mikono na utangulie mbele yake, mpitishe katika hizo njia zote, Mungu wa amani. Maana unasema maadui watakuja kwa njia moja, watatawanyika katika njia saba. Baba, tusaidie nafasi hii tuzidi kukuita kila mara. Asante kwa sababu unatenda yaliyo makuu. Ninakemea madhabahu zote za kuzimu na zikashinda katika jina la Yesu. Baba, mchana masaa kama hii natuma neno la uponyaji katika hospitali ya St. James, kuanzia kwa mama, umma na wagonjwa wote katika hospitali. Uguso wako ipate kuwagusa. Iwapo wengi wamekutenda dhambi hapo, wamekukosea, Baba wasamehe na upate kuwaponya. Hata kule Eldoret onekania Shem pia kumtia nguvu, zidi kumtakasa kwa neno lako na wote katika hiyo hospitali. Kuna watu waliochukua namba za mama watafika, watamtembelea kupitia baraka zao za kujitoa. Wacha mapenzi yako Yesu iweze kutimia. Naombea kesha ambayo itakuwa pa Friday, kesha ya pamoja, kesha ya kutoka pamoja katika njia ya kuwa na bidii ya kutafuta uso wako. Tusaidie Bwana hiyo siku, utupe nguvu. Tusaidie Baba wa mbinguni. Yeyote ambaye atakuja siku hiyo, usimwache aondoke kwa mkutano huo bure. Aondoke akilisifu jina lako, akikutangaza kwamba umemtendea jambo. Baba, nina imani na wewe. Wewe ndiye mwamba imara juu ya maisha yetu. Hata nami Baba nipiganie, mengi napitia, mengi nasikia, na kwa imani naona uwepo wako Bwana ikiwa pamoja na mimi, pamoja na nyumba yangu. Aliyeota ndoto mbaya usiku, tunafuta hiyo ndoto isirudi tena wala isitimie juu ya nyumba yake. Kuna watoto wetu wako nje ya nchi, Roho wa Mungu watembelee, upate kuwagusa, uwafunike kwa neno lako, waepushe na mabaya ambayo inaweza wapata.
Wasafiri wakienda majumbani kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya, wote wanahitaji neema ya ulinzi. Roho za ajali za kighafla kuwa watu, hiyo roho ambayo viongozi wameingiza Kenya kudai damu ya raia, naisimamisha hiyo spirit nikimaliza kwa nguvu ya neno lako takatifu. Baba, nyosha mkono wako na ukatende makuu. Mambo ya kesho Baba naikabidhi mkononi mwako, wewe mwenyewe unajua zaidi. Ninaomba ya leo upate kutushughulikia ewe Bwana, na zaidi ya yote usituache Baba, wala usituepushe na uso wako, utembee pamoja nasi kwa jina la Yesu.